Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na part 2 ya historia ya Kajala Masanja ambayo mwanadada Mange Kimambi hapa ameweza kuitoa. Tulikomea hapa ambapo anasema Kajala Masanja sio tu kwamba alikuwa ni mapepe, bali pia alikuwa ni mrembo kweli kweli. Hiyo shape yake unayoiona leo anayo kipindi hicho ndio ilikuwa ni hatari haswa. Binti alikuwa na sura yake mjini, binti alikuwa na shepu yake mjini, alikuwa pia ni mtoto wa mjini. Akipita sehemu kuna zizima na vijana shingo zinakaribia kukatika kwa kumtazama Kajala Masanja. Enzi za usichana wake, Kajala alikuwa ni tafasiri ya binti mrembo aliyejaliwa kila kitu. Kipindi hicho Kajala Masanja alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na jamaa anaitwa Mudi Master. Huyu jamaa ni kaka wa damu kabisa na msanii TID. Kitendo cha P-Funk Majani kuanza kumtongoza Kajala kilimfanya kutokea kwa bifu kubwa sana. Kulifanya kutokea kwa bifu kubwa sana kati ya kaka wa TID ambaye ni Mudi Master, TID mwenyewe pamoja na P-Funk Majani. Kuna siku akina TID, kaka yake TID na washikaji zao walikutana na P-Funk Majani na washikaji zake usiku pale Club Billicanas. Kulitokea na ugomvi mkubwa sana kati ya kundi la kina TID na washikaji wa P-Funk Majani. Kama unakumbuka pale Billicanas kwenye milango ya kuingilia juu kwa juu kulikuwa na balcony kubwa sana. Lakini kwa sasa hawa kina P-Funk Majani na kundi la kina TID, ugomvi ulikuwa ni mkubwa sana. Kakake TID na P-Funk Majani wakazichapa kutoka ndani ya klabu mpaka wakafika juu kwenye balcony. Ilikuwa bado kidogo tu watupane chini toka kule juu. Ugomvi wote huu ulikuwa wanamgombania mrembo Kajala Masanja, msichana wa kidato cha pili tu shule ya sekondari Jitegemee. Hata baada ya ugomvi huu, P-Funk Majani hakuacha kumtongoza Kajala. Alitumia nguvu nyingi sana na hela mpaka kumtoa Kajala Masanja kwa kakake TID na hatimaye kumiliki. Kipindi alipoanza mapenzi yao, P-Funk Majani alimchukua Kajala Masanja na kumfungia ndani kwao Masaki kwa muda wa takribani wiki mbili wa kila raha na starehe. Shuleni Jitegemee, walimu wakamtafuta sana Kajala Masanja kwa wiki mbili, walikuwa hawajahudhuria shuleni. Nyumbani kwao wazazi wao hawajui mtoto wao yuko wapi. Ilifika muda kulikuwa na defender polisi ilikuwa inazunguka kumtafuta Kajala Masanja kwa marafiki zake na kumbi za starehe ambazo alikuwa akijulikana kupenda kwenda kuhudhuria. Lakini Kajala Masanja hawakumpata. Kajala Masanja alikuwa anatafutwa kila kona ya jiji na wazazi wake, lakini hakujulikana yuko wapi. Wakati huo binti yuko Masaki nyumbani kwa P-Funk Majani akila raha. Kuna siku Kajala Masanja akaomba P-Funk Majani ampeleke kwao, kuna vitu kadhaa pamoja na nguo zake akachukue. Majani akachukua gari ya mama yake na wakaondoka mpaka kota za polisi Oysterbay nyumbani kwa kina Kajala. Wao walikuwa hawajui kwamba Kajala Masanja alikuwa anatafutwa kila kona ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo polisi wa Oysterbay walipowaona tu maeneo yale, wakamata wote wawili na kuwaweka mahabusu wote, Kajala na boyfriend wake P-Funk Majani. Wazazi wa Kajala Masanja walipopata taarifa toka kwa polisi wenzao kwamba Kajala Masanja ameonekana na kijana chotara wa kizungu na wamekamatwa wako mahabusu, wazazi wa Kajala Masanja wakapiga msumari zaidi kwamba wawili hao wasiachiliwe, badala yake walale mahabusu huko huko. Kesho yake ndio mama yake P-Funk Majani akasikia kwamba mwanaye amelazwa mahabusu polisi Oysterbay, ndio akaenda kumtoa mwanaye na Kajala Masanja. Baada ya kuwatoa mahabusu, mama yake P-Funk Majani na wazazi wa Kajala wakafanya kikao cha kuwaonya watoto kuhusu hicho kilichotokea kwa P-Funk Majani kumtorosha mwanafunzi wa kidato cha pili kwa muda wa wiki mbili. Ubaya ni kwamba japokuwa P-Funk Majani alikuwa amemchukua Kajala Masanja na kukaa naye kwao kwa muda wa wiki mbili, lakini mama yake hakuwa anajua kwamba P-Funk Majani anaishi na mwanamke hapo kwao. Wasanii wengi Wanapafahamu nyumbani kwa kina P-Funk Majani pale Oysterbay. Ndani ya uzio kuna nyumba kubwa ambayo ndiyo anaishi mamake na ndugu zake wengine. Alafu kuna nyumba ndogo ya pembeni kama servants quarters, ambapo nyumba hiyo ndogo ndio alikuwa anakaa P-Funk na studio yake ya kurekodi mziki ilikuwa humo humo ndani. Kwenye hicho kijumba kidogo anachokaa P-Funk Majani, na kwenye studio yake ndiko alikuwa anamfungia Kajala Masanja kwa wiki mbili nzima. Baada ya wazazi kusuruhisha, P-Funk na mama yake wakaondoka na Kajala Masanja kurudi kwao. Lakini kama wiki moja tu nyingine, Kajala Masanja alitoroka tena kwenda nyumbani kwa kina P-Funk Majani na kukaa siku kadhaa. Safari hii wazazi wake wakanyosha mikono juu na kukubali kwamba wamemshindwa mtoto wao na tabia zake. Wakawa kama wamemsusa kabisa. Ndio Kajala Masanja na P-Funk Majani wakaanza kuishi pamoja, na Kajala Masanja akaacha kabisa shule. Na wazazi wake wakakataa kabisa mawasiliano naye na waka disown kabisa. Okay. Hata Kajala Masanja alipopata ujauzito wa mtoto wake Paula kwa miezi yote 9, hakukuwa na ndugu yoyote wala mamake mzazi ambaye alikwenda kumuona. Na alipojifungua zilipita kama wiki 2 hivi, ndipo mamake mzazi akakunjua moyo na kwenda kumuona mjukuu wake. Kwa muda wa miaka 9, P-Funk Majani na Kajala Masanja waliishi pamoja. Ukimuuliza mtu yoyote ambaye anawajua watu hawa wawili, atakwambia kwamba P-Funk Majani licha ya kutoka na wanawake wengi sana hapa mjini, lakini hajawahi kumpenda mwanamke yoyote kufikia kiwango ambacho alimpenda Kajala Masanja. Upendo wake huo ulimfanya P-Funk Majani kuwa na wivu wa kupindukia. Kajala Masanja alikuwa haruhusiwi hata kutoka nyumbani. Na japokuwa P-Funk Majani alikuwa na tuhuma za kuchepuka sana, lakini ilikuwa akiona hata dalili ndogo tu ya kwamba Kajala Masanja anachepuka, hata kama hakuna ushahidi wowote wa kutosha, Kajala atashushiwa kipigo kikali sana. P-Funk Majani mwenyewe amewahi kukiri kwamba moja kati ya siku anayoijutia sana ni siku ambayo alikuwa amelewa chakali na akawa anampiga Kajala Masanja. Mamake mzazi P-Funk Majani akaingilia kati kumtetea Kajala Masanja kutokana na ulevi wa P-Funk Majani, akampiga mpaka mamake. Maisha yao ya mizozo namna hii yalidumu mpaka mwaka 2010 ambapo Kajala Masanja aliamua kuvunja mahusiano na P-Funk Majani na kuamua kurudi nyumbani kwao kota za polisi Oysterbay. Jamani, part 3 tuendelee. Utanifuatilia na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.